Dog ni tai ambaye amejifunza kusimama kwa kutumia mguu bandia. Mara nyingine kuweza kusimama vyema inamuia vigumu. Miaka 2 iliyopita Dog alipigwa na shoti ya umeme na kujeruhiwa mguu wake mmoja na pia bawa lake la kushoto. Kituo cha Soysambu Raptor ambacho kiko katika eneo la Rift Valley nchini Kenya kinawasaidia ndege kama Dog. Na Daktari Juliet Waiyaki, daktari wa wanyama hapa, anasema madhara kwa ndege kwa kawaida yanasababishwa na moja ya mambo matatu.
Mateso, kupigwa na umeme na sumu, hayo ni mambo ambayo yanatokea sana na tunayashuhudia hapa.
Tai huyu anakwenda kwenye nyaya za umeme na kumwacha macho yake yakiwa yameharibika pamoja na mbawa na ubongo. Ndege hasa wameorodheshwa kama wanaotishiwa maisha na taasisi ya kimataifa ya Union for Conservation of Nature ambayo ni mamlaka ya ulimwengu katika fani hii. Kenya ni makazi ya ndege karibu 103 ambao wanawindwa na kuuawa. Katika miaka ya karibuni, idadi ya binadamu imeongezeka na kuingia kwenye makazi ya ndege na kuweka nyaya za umeme ambazo madhara yake ni mabaya sana. Simon Thomsett, meneja wa kituo cha Soysambu Raptor, anaeleza.
The 10 to 32 kV poles being put up nationally, the rate that they're putting up is incredibly impressive.
Ukiangalia nguzo za umeme zinazobeba umeme wa kilowati 10 mpaka 32 zimewekwa kila mahali katika taifa hilo kwa kiwango ambacho kinaonekana ni kizuri, lakini pia kina maana kuwa kiwango hicho ni cha kifo kulingana na athari zinazotokana na nguzo hizo za umeme ambazo zinawaka.
But that also means that the rate of deaths would be proportional to the amount of lethal poles that are being put in.
Utafiti wa mwaka 2022 uliochapishwa katika jarida la Biological Conservation umegundua kwamba ndege hao idadi yao inashuka kwa kasi sana nchini Kenya, na maeneo ambako yalikuwa na ndege hawa kama vile tai wengine ambao wamekuwa wakijulikana sana wameshuka kwa idadi ya takriban asilimia 80 katika kipindi cha miaka 40. Thomsett anasema ametumia muda wote wa maisha yake kwa dhati katika kuwalinda hawa ndege.
I think what people seem to think is that you're a professional conservationist, you're getting paid to do this job.
Nadhani kile ambacho watu wanafikiria ni kwamba wewe ni mtaalamu wa mazingira, unalipwa kufanya kazi hii. Sisi hapana, tunaifanya bila ya kulipwa chochote.
We're not. We do everything pro bono.
Watafiti wanasema ndege wanaweza kuwasaidia wakulima kupunguza hasara kwa kula panya buku ambao wanakula mazao yao. Pia wanaweza kusaidia kutokomeza magonjwa yatokanayo na mizoga kutoka kwenye mazingira. Lakini watafiti wanasema ndege wana tabia ya kula ambayo inaweza kuwaweka katika hatari ya kujeruhiwa au kufa kama wakila mnyama kama vile panya ambaye ana sumu. Peter Njoroge, mkuu wa idara ya ontolojia katika makumbusho ya taifa nchini Kenya, anasema kuna njia za kujenga miundombinu ambayo itawalinda pia ndege.
There is bird-friendly infrastructure for transmission.
Kuna miundombinu rafiki kwa ajili ya kuwalinda ndege ambayo itasaidia kuhifadhi ndege wanaowinda na kuua. Ni vyema kupanga vitu hivi ambavyo wanavitumia kwa ajili ya miundombinu rafiki kwa ndege kuliko kuirudisha baadaye.
Infrastructure than to retrofit later on.
Hata hivyo, ripoti ya utafiti wa mwaka 2022 pia unasema kuwa idadi ya ndege inazidi kushuka na hali hii inaweza kuzuiliwa kama serikali itaweka ndege hawa katika mpango maalum. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.